Mheshimiwa Rais amesimamia sekta hii, na wewe kama msimamizi wa sekta umeipa msukumo ule ule ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya. Nataka niwatie moyo wanaushirika. Nilipokutana ninyi wafanyakazi wa serikali, ofisi za ushirika, niliwaambia mahali mliko kwenye halmashauri zenu, nendeni mkawape sababu wakurugenzi, watendaji, makatibu tawala na wakuu wa mikoa kujua kuwa wakati wanapanga mipango wajue kuna mtu anaitwa afisa ushirika ni wa muhimu, na yeye ashirikishwe kwenye kupanga maendeleo ya maeneo yenu. Mheshimiwa Waziri na mrajisi, endeleeni kusimamia vizuri na wataalamu wenu kumaliza migogoro kwenye vyama hivi. Watu wako wenye maslahi tofauti, wako wengine si kupeleka ushirika mbele, maslahi yao ni kutaka wapate wao. Wakati mwingine, wakati wa uchaguzi, basi inakuwa ni vita. Ninyi endeleeni kusimamia kuondoa migogoro. Wakati shehe anatufanyia dua alisema aya moja. Sasa mimi kwa nimekaa na Mheshimiwa Waziri, kamwambia hebu nitafsirie hiyo aya. Akasema hivi: shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakiane. Na ninyi wana ushirika, shikamaneni kwenye ushirika wenu, muujenge ushirika, muupeleke mbele. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kuwa ushirika ni nyenzo muhimu ya kuwasaidia wananchi katika kuunganisha nguvu zao na kujiletea maendeleo na kukuza uchumi wao. Ninyi mnafahamu dunia ya leo matajiri wanaungana ili waweze kumnyonya aliye maskini. Bahati mbaya sana unakuta maskini badala ya wao kuungana ili wapambane wawe na nguvu ya pamoja, wanagawanyika. Tena wanagawanyika kwa misingi ambayo hata haipo. Wakati fulani unaweza ukakuta badala ya watu kusema mazuri wanahubiriana mabaya. Badala ya kuzungumza fulani anafanya hivi, wako bize kutafuta kasoro ya mtu mmoja mmoja badala ya kuimarisha ushirika. Wana ushirika, muonee wivu ushirika wenu, mkatae mtu anayewagawanya, mumpinge yoyote yule anayekuja na kuambia habari za mtu badala ya taasisi, ili mjenge ushirika imara kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vinavyokuja. Mheshimiwa Waziri ameeleza matatizo mbalimbali ambayo anakutana nayo kwenye mifumo yetu ndani ya serikali. Mheshimiwa Waziri, nataka niwahakikishie kuwa nataka niwaombe Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Kilimo, mkae hili jambo liko ndani yenu, ndani ya serikali, mlimalize. Mkulima huyu hatakiwi hata kujua kuna matatizo gani. Yeye anachotaka moja, apate bei nzuri; mbili, bei anayouza apate fedha yake kwa wakati, na apate pembejeo na vitu vyote anavyovihitaji kwa ajili ya kusogeza kilimo chake. Na kwa sababu hiyo, Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo, hili jambo mlifanyie kazi kwa pamoja, kwa sababu tumo ndani ya serikali moja.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ulitupa maelekezo ulivyokuja Tabora, ukasema vyama vya ushirika ni lazima vishiriki kwenye CSR katika jamii. Nataka tu nikuhakikishie vyama vinafanya sana, na mkuu wa mkoa hapa ameelezea SACCOS ya TANESCO ilivyowachangia hivi karibuni, lakini vyama vya mazao, mfano wamemaliza hivi karibuni msimu wa korosho, vyama vyote vya korosho, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, vimetoa fedha kwenye mapato yao kwa ajili ya kusupport shughuli mbalimbali katika maeneo wanayotoka hasa ya elimu, na mimi nawashukuru sana kwa hatua hii. Mwaka huu umesikia hapo kwenye taarifa, mazao yaliyouzwa kupitia mfumo wa ushirika na stakabadhi ya ghala ni zaidi ya trilioni 4. Hizi ni fedha ambazo washirika wamepeleka mazao yao, na nataka nikupe taarifa, mwaka jana assessment tuliyofanya, mazao yote yaliyouzwa katika mfumo huu, wakulima wa Tanzania walipata angalau 70% ya bei ya soko la dunia. Angalau 70% ya bei ya soko la dunia. Hii inatusaidia hata bei ya soko la dunia ikianguka, tunakuwa na fursa ya kujua leo CIF India ni $1,100, ni karibu shilingi 3,000. Mkulima auze bei gani? Mfumo wa stakabadhi tunaweka minimum price ambayo wanunuzi wanaanza kushindania kuanzia hapo kwenda mbele. Inatusaidia kuwa na ile wanaita price discovery, na tunarasimisha mfumo. Mheshimiwa Rais sasa hivi katoa fedha huu mfumo wa ruzuku tumeanza sasa hivi, wakulima wanasajiliwa, tumeanza kupima mashamba yao, tumeanza kuwapa hati baadhi ya maeneo, na hii na mwaka huu wa fedha ili zoezi litaendelea.
Maana yake tunawarasimisha wakulima kuingia katika mfumo rasmi ili waweze kupata fedha. Mimi ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huko mbele hali ya wakulima wetu itabadilika sana. Yale mambo wakulima wa mahindi wanavuna hawana pa kupeleka, hiyo biashara ishaisha nchi hii. Sisi wakulima Oktoba, wakulima wa zabibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nakumbuka temu ile wakati tuko wote bungeni, ilikuwaga zabibu ikivunwa ni makelele kweli kweli. Saizi RC wala hanipigii simu kuhangaika soko la zabibu, hamna, imetulia. Na katujengea kiwanda pale, tumemaliza, kinachakata tani 300, tunampa private sector wakulima wa zabibu, siku bei ikianguka anachakata, anaweka mchuzi wake, atauza mchuzi, hauzi tunda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni ushirika hujenga ulimwengu bora kwa wote. Kauli hii inasisitiza juu ya mchango wa vyama vya ushirika duniani kote kwa kutoa majawabu na suluhu muhimu kwa changamoto za kimataifa za leo na kwa kuangalia michango ya vyama vya ushirika katika kufikia kwa malengo ya maendeleo endelevu katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kimazingira, inayoonyesha jinsi vyama vya ushirika vinavyochochea na kuleta umuhimu katika malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ifikapo 2030. Serikali imesambaza nishati ya umeme katika vijiji vyote vya Tanzania bara. Jambo hilo limechochea kwa kiasi kikubwa kwa vyama vya ushirika kuweza kufanya kazi na kuongeza thamani ya mazao yao. Saba, uamuzi wa serikali wa kujenga kiwanda cha sukari katika bonde la Kilombero utaleta ukombozi mkubwa kwa vyama vya ushirika vya miwa na wanaushirika kwa kuwa na soko la uhakika la miwa yao.
Tunapoadhimisha Sudi mwaka huu, tugeuke nyuma tuangalie tulikotoka, changamoto tulizokuwa nazo. Tulikotoka kulikuwa siku nzuri. Waliotangulia kusema kabla yangu wameeleza mambo mengi ambayo yalikuwa changamoto iliyokabili ushirika. Ushirika ulihama kuwa wa washirika, ukawa ushirika wa viongozi. Hata kile kidogo kilichokuwa kinapatikana kiliishia mifukoni mwa wachache. Ushirika ukakosa mfumo maalum wa kuusimamia. Watendaji ndani ya serikali wakaachwa pembeni na viongozi wa ushirika wakajimilikisha kila aina ya mali. Ikabaki historia. Matokeo yake kila mtu aliyetaka kutamka mtu mbaya alimtaja kwenye ushirika. Mmepiga hatua kubwa kwa kipindi hiki na mageuzi makubwa mlioyafanya. Ushirika huu leo tunavyouzungumza, tunasimama hapa tukiwa na takwimu ambazo zinatubeba bila shaka. Ninyi mmeambiwa na sisi tumesikiliza kwamba mwaka 2024 25 jumla ya vyama vya ushirika 1084 viliuza kahawa na tumbaku moja kwa moja nje ya nchi kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 344 na laki 8, ambazo ni zaidi sana ikilinganishwa na mwaka kabla yake ambapo iliuzwa kwa dola za Kimarekani milioni 325 na laki 5. Hii ilikuwa ni ongezeko la dola za Kimarekani milioni 19 na laki 3. Hii haihitaji kupigiwa debe, inajieleza yenyewe.